Mradi umeanza mwaka wa 2010, Jubilee ilikuwa haijaingia hapo, pesa zimetoka kwa World Bank. Kitu nataka nione hapa ikitangazwa leo.
Ni matamshi haya makali kutoka kwa gavana wa Mombasa Ali Hassan Joho yanayokisiwa kuchangia katika kupokonywa kwa walinzi wake pamoja na mwenzake wa Kilifi Amason Kingi. Hata hivyo, msemaji wa ikulu Manoah Esipisu amekanusha madai haya.
Hakuna siasa zozote katika masuala ya shughuli za utendaji kazi na huduma ya polisi hapa nchini. Ni kazi ya vikosi vyenyewe na uongozi wake kuangalia vile kudeploy watu na vifaa.
Kimsingi, Esipisu amedai kuwa ni wajibu wa kikosi cha usalama katika eneo la Pwani kutoa jibu mwafaka kuhusiana na shughuli hii. Aidha, wajumbe wa chama cha Jubilee wamtaka gavana Joho aombe msamaha.
Lazima apatie rais wetu heshima.
Lakini wanachama wa mrengo wa CORD wamemtetea vikali gavana Joho wakidai kuwa yote aliyosema ni ukweli mtupu.
Joho alikuwa anatetea watu wa pwani. Hata sisi hapa kwetu tunachezewa. Rais amekuwa hapa akafanya ufunguaji wa kiwanda chetu cha Webuye. Ukienda huko saa hii, hiyo mahali imefunga. It is almost a ghost town.
Joho na Kingi walipokonywa walinzi wao Ijumaa usiku, siku moja tu baada ya wao kumlaumu Rais Kenyatta kwa ubaguzi wa eneo la Pwani. Denis Otieno, Nipashe Jumapili.